Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukirudi tena kwa mara nyingine katika darasa zetu ambazo zilikuwa zimesimama kwa siku mbili tatu kwa dhurufu za kisiha na afya, lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kurudi tena inshallah tuweze kuendelea na yale ambayo kwamba tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa ni kheri kwa wazungumzaji na mpaka kwa wasikilizaji inshallah. Tukiwa katika mlango wa nikah ndani ya kitabu cha Abi Shujaa ama Al-Ghayatu wa Taqrib, baada ya kuzungumzia mlango unaozungumza masala ya nikah yenyewe, kisha tukaingia katika kueleza masala ya al-khul'u ambayo ni talaka ya kununuliwa. Alhamdulillah tumemaliza mlango wa al-khul'u na mengineo mengi ambayo kwamba tumezungumza nyuma, an-nushuz na mengineo. Leo tumefikia katika mlango wa at-talaq. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na talaka ambazo kwamba zimekuwa ni mtihani mkubwa ndani ya mujtamaa kwa sasa. Talaka zimekuwa nyingi na talaka zimekuwa ni mchezo kwa namna ambao talaka zimekuwa ni nyingi kuliko hata ndoa zenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kufahamu majukumu na kufahamu maana ya ndoa ili idadi ya talaka iweze kupungua, kwa sababu mengi ambayo yanasababisha kupatikaniwa talaka ni kutokufahamu kwanza malengo ya ndoa, na pili kuifahamu ndoa yenyewe kwa jumla. Wengi katika sisi tunapoingia katika ndoa tunaingia hali ya kuwa hatufahamu maana ya ndoa ni nini. Ndio pale ukienda ukiyakuta yale ambayo kwamba ndio maana ya ndoa na wewe huyajui, moja kwa moja huwa ni mwenye kutoa talaka. Lakini tutakapokaa chini na kusoma dini yetu na Uislamu wetu, tutafahamu mengi ambayo kwamba yatatupunguzia matatizo. Ala kuli hali, Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe na awe ni mwenye kutuondoshea matatizo insha Allah. Asema mwenye kitabu, faslun at-talaqu wat-talaqu darbani sarihun wa kinaya, fasarihu thalathatu alfadh at-talaqu wal-firaqu was-sarah, ولا يفتقر صريح الطلاق إلى النية، والكناية كل لفظ احتمل الطلاق وغيره ويفتقر إلى النية. أنا سمع والطلاق ضربان، talaka ni sampuli mbili ama ni vigawanyo viwili. Sarihun wa kinaya, kuna talaka ambayo kwamba ni sarih, yani talaka ya wazi, yani ukisema yajulikaniwa kwamba hii ni talaka tu. Wa kinayatun, na kuna talaka ya pili ambayo kwamba inajulikaniwa kama talaka ya kinaya, yani yenyewe ni ile ambayo kwamba ukisema huwezi kuambiwa moja kwa moja kwamba hii ni talaka. Inaweza kuwa ni talaka na vile vile inaweza kuwa ni kitu kingine. Fasarihu thalathatu alfadh, anasema talaka ambayo kwamba ni sarih ama talaka ambayo kwamba ni ya wazi moja kwa moja ambayo haiendi mahali ingine, inakuwa ni talaka tu, ni maneno matatu, matamshi matatu: at-talaqu wal-firaqu was-sarah. Anasema haya maneno matatu haya ukisema huwa ni talaka, hayana mazungumzo yote kwamba oh, nilikusudia vile, nilimaanisha vile, nilitaka hivi, hakuna. Hayo ni maneno matatu. Neno la kwanza ni at-talaq. Neno la talaq lenyewe ukilitumia hiyo huwa ni talaka moja kwa moja. Wal-firaq, na neno la firaq manake tunazungumza katika maneno ambayo yako katika lugha ya Kiarabu, yani maneno yanayotumika katika lugha ya Kiarabu ambayo yanamaanisha tu kwamba ni talaka. Kwa hiyo la kwanza ni talaka yenyewe, la pili ni neno ambalo kwamba linatamkwa kama alfiraq, na la tatu ni as-sarah. Kwa hiyo talaq na firaq na sarah, haya maneno Ni sarih, ni moja kwa moja, hayana mazungumzo katika kwamba ni talaka ama si talaka. Hayo ni talaka 100%, haiwezi kubadilika. Tutaeleza mbele inshallah kwa ufafanuzi zaidi. Wala yaftaqiru sarihu talaqi ila niyati. Sasa anasema tofauti baina ya talaka ambayo kwamba ni sarih, yani talaka ya wazi, na ile nyingine ambayo kwamba inaweza kumaanisha mambo mengine, ni kwamba hii ya wazi ya moja kwa moja, la yaftaqiru ila nia, hii haina haja ya nia. Usiende nyumbani kwako ukamwambia mke wako, mke wangu nimekuacha, kisha ukitoka nje ambia mke wangu mimi hata sikunuia kukuacha. Hakuna hapo. Sasa wewe ni kurudi kama talaka ni ya kwanza, na ni kurudi kama talaka ni ya pili, na ni kuenda zako kama talaka ni ya ngapi? Ni ya tatu. Imekuwaje mke wangu mimi nimefanya mzaha tu, nimecheza na wewe na sikunuia kukuacha. Kama mke wako ni msomi atakwambia fungua kitabu fulani, angalia kwamba neno la talaka ukisema kumwambia mke wako nimekutaliki, au useme talaqtuki Kiarabu, je, ina haja ya kwamba umetia nia? Je, ina haja kwamba ulikuwa ni kweli wataka kuniacha? Ukisema tu nimekutaliki, hiyo imeisha, hakuna mchezo. Kwa hiyo la yaftaqiru sarihu talaqi ila niyya, maneno ambayo kwamba ni ya wazi ya moja kwa moja ya talaka, hayo hayana haja ya kutia nia kwamba eti nimenuia kukuacha, hayo hayana nia. Walkinayatu, na ule upande wa pili, yale ambayo kwamba ni maneno yanaweza kuwa ni talaka na yanaweza yakawa vile vile si talaka. Anasema ni kullu lafdhin, ni kila tamshi, ihtamala talaqa wa ghairahu, ambalo kwamba linaweza kuchukuliwa kwamba ni talaka na vile vile linaweza kuchukuliwa kwamba ni jambo lingine. Yatakuja yote hayo inshallah. Wa hadhihi al-alfadh, na maneno haya anasema taftaqiru ila nia, haya ndiyo yanayo hitajia nia. Kwa hiyo maneno ya talaka ni sampuli mbili, kuna yale maneno ambayo kwamba hayo ni talaka tu. Kwa hiyo neno ambalo kwamba hili maksudio yake ni talaka, hilo halina haja ya kutia nia, na kuna maneno ambayo kwamba yanaweza kutumiwa katika talaka na yanaweza kutumiwa kwa upande mwingine, hayo mpaka utie nia. Tutaeleza inshallah kwa ufafanuzi. Hiyo ilikuwa ni matni ya Abi Shujaa. Sasa twasoma mlango wa talaka. Kwanza kabla ya kuingia ndani na kueleza yanayofungamana na talaka kwa undani, kwanza tueleze talaka yenyewe ni kitu gani ili tuweze kufahamu tunaongea kuhusu nini. Anasema talaqu lughatan hallu alqaidi, maana ya talaka katika lugha ya Kiarabu ni kufungua kifungo. Talaka katika lugha ya Kiarabu ni kufungua kifungo, yani kitu ambacho kwamba kimefungika, mathalan kamba au chochote ambacho kwamba umekifunga kama fundo. Sasa kufungua lile fundo au kufungua kile kifungo ndiyo unaambiwa ni at-talaq, lakini katika lugha ya Kiarabu. Lakini talaka tunayoizungumzia ni talaka ya kisheria, ndio tuambiwa kwamba wat-talaqu shar'an hallu aqdi nikahi bilafdhi at-talaqi au nahwihi. Talaka katika sheria ya Kiislamu ni halu aqdi nikah. Kule tulizungumza kwamba nikah ni aqdun yatadammanu, ni aqdi, mafungamano ama agreement ama masikizano ambayo yanamaanisha yale yanayomaanisha tulieleza inshallah katika nikah. Sasa ile aqdi ambayo tuliifunga kule katika nikah, sasa talaka ni kuifungua ile aqdi ya kule, ndio nasema halu aqdi nikah, ni kuifungua ile aqdi ya nikah, ni kufungua kile kifungo cha nikah, ni kufungua ile agreement ya nikah tuliyoifunga kule, bilafdhi talaqi, kwa tamshi la talaka au nahwihi, ama tamshi la mfano wa talaka, kama tulivyozungumza yale matamshi sampuli mbili tulioyazungumza, tamshi la sarih na tamshi la kinaya. Sasa talaka maana yake kisheria ni kuifungua nikah kwa tamshi la talaka ama kwa tamshi linalofanana na talaka, imma talaq sarih ama talaq ya kinaya. Tayib, talaka ya sunna, wanasema kwamba talaka inakuwa ni sunna wakati inapokuwa wamwacha mwanamke na yeye si mustaqimat alhal, yani hayuko sawa. Mwanamke umemwoa, lakini baada ya muda umeona tabia yake imechange, tabia yake imebadilika, ni nashiz, hakusikii, hana haja na wewe, hako chini ya toa yako, huyo kumwacha ni sunna.
Amwacha na talaka yenyewe yapewa hukumu ya kwamba talaka ni sunna. Taib, hukumu ya mwisho ni wajib. Hii talaka ambayo kwamba tunazungumza kwamba ni haramu, kwamba ni makruh, lakini kuna wakati inakuja kwamba yenyewe ni wajib kumwacha mwanamke na kutoa talaka. Wakati gani? Anasema katalaqul muli, talaka ya mtu ambaye kwamba ni muli. Kalimat almuli maakhudhatun min alila. Kuna kitu kinaitwa alila katika mlango huu wa nikah, inshallah utakuja mbele. Alila maana yake ni mwanamume kuapa kwamba yeye hatomuingilia mke wake zaidi ya miezi 4. Uko nyumbani umekorofishana na mke wako, mmekosana, tafash zimekupanda, amwambia wallahi la atauki muddata 5 ashhur, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba sitokuingilia, sitokugusa kwa muda wa miezi 5. Hiyo inaitwa al-ila. Sasa huyo mwenye kufanya namna hii, yeye miongoni mwa ahkamu zake ni kwamba ni wajibu pale pale aunganisha na nini? Na talaka, mwambie nimekuacha. Manake mambo ambayo yanafaa kuyafanya mwenye kufanya ila ni mambo matatu: imma at-talaq au at-takfir au al-fai'a. Ima amwache pale pale, amwambie nimekuacha, inakuwa hukumu ya ila kwake imeisha. Au atakfir, avunje ile yamin, kile kiapo alichotia kwamba wallahi sitokuingilia kwa muda wa miezi 5, atoe kafara, basi ila huwa imeisha. Ama afanye alfaia. Faia ni kumuingilia pale pale, amwambie mwanamke mimi sitokuingilia wallahi kwa muda wa miezi 5, kisha pale pale amuingilie, ile ila yake huwa imeisha. Kwa hiyo tunalotaka hapa ni ile talaq. Akimwambia mwanamke wallahi la atauki muddata 5 ashhur, sitokuingilia kwa muda wa miezi 5, pale pale mwambia talaqtuki, nimekuacha. Hii ni wajibu afanye namna hii. Asipotoa kafara na asipomuingilia mwanamke kuvunja ile kiapo alichokifanya, basi kwake yeye inakuwa ni wajibu atoe nini? Atoe talaka. Kwa hiyo hizi ndizo hukumu tano ambazo zinafungamana na talaka. Hukumu ya kwanza inakuwa ni wajibu kwa huyu mwenye ila, na inakuwa ni sunna kwa mtu ambaye kwamba mke wake hayuko sawa, ni asia au nashiz. Na mubah ni mwanamume kumwacha mwanamke ambaye kwamba hamtaki tena. Ukiona mwanamke humtaki ni mubah, mwache, ndio kawaida. Na inakuwa makruh kumwacha mwanamke ambaye kwamba hali yake iko sawa sawa, hana shida yote wala hana wasiwasi wote, unamwacha tu kwa sababu wewe ndio mwanamume. Na inakuwa ni haram kumwacha mwanamke katika haidhi.